الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: القاعدة الثانية. Tupo katika risala hii ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, Alqawaidul Arba. Tumesoma alqaidatul ula, an ta'lama anna al-kuffar alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq al-mudabbir wa anna dhalika lam yudkhilhum fil Islam. Huu ulikuwa ni msingi wa kwanza katika hii misingi minne aliyoitaja Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab katika risala yake hii. Leo tuna msingi wa pili, alqaidatu thaniya. Alqaidatu thaniya annahum yaqulun ma da'awnahum watawajjahna ilayhim illa litalabi alqurbati washafa'a. Huu ni msingi wa pili katika misingi hii minne. Annahum yaqulun, makafiri na washirikina wanasema, ma da'awnahum watawajjahna ilayhim illa litalabi alqurbati washafa'a, hatukuwaomba na hatukuelekea hao isipokuwa kwa ajili ya kutaka kukurubishwa kwa Allah na kwa ajili ya kupata shafaa kwao, watuombee shafaa kwa Allah. Ma da'awnahum watawajjahna ilayhim illa litalabi alqurba washafa'a. Fadalilu alqurba qawluhu ta'ala walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, na wale wanaowafanya wapenzi badali ya Allah wanasema kwamba washirikina hatuwaabudu hao isipokuwa ili watukurubishe kwa Allah kutukurubisha. Inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, Allah anahukumu baina yao katika yale ambayo wanakhtalifiana. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar, Allah hamuongozi mtu ambaye ni mrongo na mwenye kukufuru sana. Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah akisherehesha msingi huu yaqulu anna al-mushrikin, al-qaidatu athaniya, anna al-mushrikin alladhina sammahum Allahu mushrikin wa hakama alayhim bil khuludi fi an-nar lam yushriku fi ar-rububiyyah wa innama ashraku fil uluhiyya. Washirikina wale ambao Allah amewaita kuwa ni washirikina akawahukumu kwamba watakaa milele motoni, hawa hawakufanya ushirikina katika rububia, katika tauhidi rububia, hawakufanya ushirikina katika kismu hii min aqsami tauhid, tauhidi rububia, hawakufanya ushirikina. Wa innama ashraku fil uluhiyya, hawa wamefanya ushirikina katika uluhiyya, tauhid al-uluhiyya. Fahum la yaquluna inna alihatahum takhluqu wa tarzuqu ma'a Allah wa annahum yanfa'un au yadhurrun au yudabbiruna ma'a Allah. Wao washirikina hawasemi kwamba wale waungu wao wanaumba kama anavyoumba Allah, Wanatoa riziki pamoja na Allah, na kwamba wao wananufaisha au wanadhuru au wanatengeneza mambo ya watu pamoja na Allah. Hawasemi hivyo. Wao wote ni kwamba wanasema Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumbaji, ndiye anayetoa riziki, ndiye anayenufaisha, ndiye anayedhuru, ndiye anayetengeneza mambo ya watu. Wa innama ittakhadhuhum shufaa, isipokuwa wamewafanya wale waungu wao ni shufaa, wenye kuomba shafaa kwa Allah. Huu ndio ushirikina waliofanya, kama qala Allahu ta'ala anhum, wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah, wanaabudu badali ya Allah vitu ambavyo haviwadhuru wala haviwapi manufaa, na wanasema hawa ndio watakaotuombea shafaa kwa Allah. Idhan qawluhu ta'ala ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum hum mu'tarifuna bihadha, wao washirikina wanakiri jambo hili kwamba waungu wao hawadhuru wala hawanufaishi, innahum la yanfa'un wala yadhurrun. Lakini wa innama ittakhadhuhum shufaa, lakini wamewafanya hawa waungu wao ni shufaa, kwamba wasita baina yao na baina ya Allah, yani wusataa inda Allah fi qada'i hawaijihim, wamewafanya ni vitu vya kati na kati mbele za Allah katika kutekeleza haja zao. Yadhbahuna lahum, wanachinja wanyama kwa ajili yao, kwa ajili ya hao waungu wao ambao wanadai kwamba ni shufaa usata. Kwa hiyo wakichinja wanachinja kwa ajili yao. Wayundhiruna lahum, wanaweka nadhiri kwa ajili yao. La liannahum yakhluqun au yarzuqun au yanfa'un au yadhurrun fi i'tiqadihim, wanawachinjia si kwa sababu wao wanaumba au waungu wao, la, au wanatoa riziki au wanaleta manufaa au wanadhuru katika itikadi yao, sio hivyo. Wa innama liannahum yatawassatuna lahum inda Allah, kwa sababu eti waungu wao wanakuwa kati na kati kwao mbele za Allah. Wayashfauna inda Allah, wanaomba shafaa kwa Allah. Hadhihi aqidatul mushrikin, hii ndiyo aqida ya hao washirikina. Kwa hiyo hawakufanya ushirikina katika tauhidi rububia, lakini wamefanya ushirikina katika tauhidi uluhiyya. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa anta lamma tunaqishu al-ana quburiyan min al-quburiyin yaqulu hadhihi al-maqala sawaan bisawa. Wewe unapomnakishi sasa hivi kuburi, mtu anayeabudu makaburi na kwenda kuomba makaburini, yaqulu hadhihi almaqalata sawaan bisawa, atasema maneno haya hawa sawa kwa sawa. Anasemaje? Yaqulu ana adri anna hadha alwaliya au hadha arrajula as-saliha la yadhurru wala yanfa. Atasema hivyo, mimi najua kwamba huyu walii hapa aliyezikwa au huyu mtu mwema aliyekufa hadhuru wala hanufaishi. Lakini anasema walakin huwa rajulun salih wa uridu minhu shafa'ata li inda Allah, lakini huyu ni mtu mwema, nataka kwake shafaa, aniombee shafaa kwa Allah. Wote hawa ndio itikadi zao hawa masufi wanaokwenda kuomba kule makaburini. Wanasema hivi hivi walivyosema washirikina wale wa mwanzo kwamba sisi hatuwaabudu hawa, lakini ni watu wema hawa, mawalii hawa ni masharifu, watu wema, watatuombea kwa Allah. Watawaombea vipi na wamekufa hawa? Watawaombea vipi na watu wamekufa wala hawajui kwamba nyinyi mwawaomba hapo hayo mnayohitaji?
Sasa mtasema vipi hawa watatuombea kwa Allah, hawa ni shufaa kwa Allah? Kwa hiyo Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah anasema ukimuuliza yoyote katika hawa atajibu hivi kwamba sisi hatuwaabudu hapa, lakini wao ni watu wema, wao wako karibu na Allah, kwa hiyo tutawaomba wawe ni shufaa kwa Allah, watuombee shafaa kwa Allah. Sasa itabidi umuulize tena, kwani wakusikia hawa? Hawa unaowaomba wakuombee shafaa hawa, kwani wakusikia hivyo hayo mahitaji yako ukiwaambia? Sijui watasema vipi. Wasema ndio. Ndio, wasikia ni watu wema bwana. Kwani Allah hawezi hivyo? Ndio lao kubwa hilo. Kwani Allah hawezi kuwafanya hawa wasikia? Sasa watanguliza akili kuliko naql. Yuqaddimuna al-aqla min an-naql. Hakuna hiyo dalili hiyo. Dalili kwamba wasikie hakuna. Dalili zilizoko ni kwamba maiti hawasikii. Sasa wao watakwambia ndio, kwani Allah hawezi kuwafanya hawa watu wake wema wanasikia? Kwani hawezi? Hawezi. Sasa hakuna dalili sasa. Hakuna dalili, ndio maana tunasema Allah hakusema hivyo. Washafaatu fiha haqqun wa fiha batil. Shafaa, kuna shafaa ya haki na kuna shafaa ya batil. Ash-shafaatu allati hiya haqqun wa sahiha hiya ma tawaffara fiha shartan. Shafaa ambayo ni ya haki na shafaa ambayo ni sahiha ni ile iliyokamilika ndani yake masharti mawili. Hii ndiyo shafaa ya haki na ndiyo shafaa sahiha. Ash-shafaatu allati hiya haqqun wa sahiha hiya ma tawaffara fiha shartan, ni ile shafaa ambayo yamekamilika ndani yake masharti mawili. Ashartu al-awwal an takuna biidhnillah, iwe hiyo shafaa ni kwa idhni ya Allah. An takuna biidhnillah, ni kuwa shafaa kwa idhni ya Allah. Mtu hawezi kumwombea mwenzake mpaka kwa idhni ya Allah, Allah amuidhinishe. Washartu thani an yakuna almashfu'u fihi min ahli tauhid, awe yule anayeombewa shafaa ni katika watu wa tauhid. An yakuna almashfu'u fihi min ahli tauhid. Sharti ya pili ni kuwa yule anayeombewa shafaa ni katika watu wa tauhid, si katika washirikina. Ai min usati almuwahhidin, ni katika wale watu wa maasiya, lakini watu wa tauhid. Mtu ni muwahid lakini ni mtu wa maasiya, afanya maasiya duna shirki, ambayo si ushirikina. Sasa huyu hii ni sharti ya pili ya shafaa, kwamba mtu akifa ni muwahid, huyu anaweza akaombewa shafaa na Allah akakubali shafaa yake, kwa sababu amekufa si mshirikina huyu. Kwa hiyo haya ni masharti mawili ya shafaa, an takuna biidhnillah wa an yakuna almashfu'u fihi min ahli at-tauhid. Fa in ikhtalla shartun min ash-shartaini fashafaatu batila, ikikosekana moja katika haya masharti mawili, shafaa hiyo ni batila, si sahihi. Moja tu likikosekana hapa, shafaa hiyo inakuwa ni batila. Aidha ikosekana sharti ya kwanza kwamba mtu aliomba shafaa bila idhni ya Allah, shafaa yake ni batila. Au akipata idhni ya Allah lakini almashfu'u fihi laysa min ahli tauhid, pia shafaa yake ni batila. Kwa lazima yawepo masharti haya mawili yote mawili, antakuna biidhnillah, iwe shafaa kwa idhni ya Allah, na awe yule mwenye kuombewa shafaa ni katika watu wa tauhid, yani amekufa ni muwahid, hakufa mshirikina. Qala Allahu ta'ala, Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Hii ni dalili ya sharti ile ya kwanza. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, nani huyo ambaye anaomba shafaa kwa Allah isipokuwa kwa idhni yake? Hii ndiyo dalili ya an takuna biidhnillah, kuwa shafaa kwa idhni ya Allah. Dalili yake ni hii katika Ayatul Kursi, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Wa qawluhu ta'ala wala yashfa'una illa liman irtada. Afwan, wala yashfa'una illa liman irtada, wala hawataomba shafaa isipokuwa kwa aliyeridhia, aliyemridhia Allah. Wa hum usatul muwahhidin. Hii ni dalili ya sharti ya pili, an yakuna almashfu'u fihi min ahli at-tauhid. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum usatul muwahhidin. Hawa ambao Allah amewaridhia ni wale usat wa muwahhidin, watu wa tauhidi lakini wamefanya maasi. Hawa ndio wanaitwa usatul muwahhidin. Amma alkufaru walmushrikun fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ama makafiri na washirikina haitawanufaisha shafaa ya wenye kuomba shafaa. Amma alkufaru walmushrikun fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, haitawanufaisha shafaa ya wenye kuomba makafiri na mushrikin, kwa sababu si muwahidin. Ma lidhalimina min hamim wala shafi'in yuta, madhalim washirikina hawana hamim mpenzi, wala hawana shafii atakayetiiwa na kukubaliwa shafaa yake, kwa sababu wamekosa sharti hii ya pili, an yakuna almashfuu fihi min ahli tauhid. Kwa hiyo haya ni masharti mawili lazima yakamilike ndiyo ipatikane shafaa. Fahaulai sami'u bishafaa wala arafu bimaanaha, hawa wamesikia shafaa lakini hawajui maana yake. Warahu yatlubunaha min haula biduni idhni llahi azza wa jalla, wanakwenda kutafuta shafaa kwa hawa bila idhni ya Allah azza wa jalla. Bal talabuha liman huwa mushrikun billah la tanfauhu shafaatu shafi'in, bali wanataka hii shafaa kwa mtu ambaye ni mushriki, ni mwenye kumshirikisha Allah, ambaye la tanfauhu shafaatu shafi'in, haimnufaishi shafaa ya wenye kuomba. Fahaulai almushrikun yajhaluna ma'na ash-shafaati al-haqqa wash-shafaati al-batila, hawa hawajui maana ya shafaa ya haki na shafaa ya batil, hawajui. Wazi eh? Idhan fahaulai sami'u bishafa'a wala arafu maanaha, hawa wamesikia kwamba kuna shafaa lakini hawajui maana ya shafaa. Warahu yatlubunaha min haulai biduni idhnillah, na wanakwenda kutafuta shafaa kwa hawa bila idhni ya Allah azza wa jalla. Bal talabuha liman huwa mushrikun billah la tanfauhu shafaatu shafi'in, bali wameitaka shafaa kwa mtu ambaye ni mwenye kumshirikisha Allah, ambaye haimnufaishi shafaa ya wenye kuomba. Fahaulai yajhaluna maana ash-shafaati al-haqqa wash-shafaati al-batila. Ash-shafaatu laha shurutun wa laha quyud. Shafaa ina masharti na ina quyud, vifungo. Laisat mutlaqa, si yenye kuachiliwa hiyo shafaa. Ashafaatu laha shurut wa laha quyud, laisat mutlaqa. Shafaa ina masharti na ina quyud, jamu qaid. Qaid ni kitu ambacho kinafunga jambo, kinalifunga jambo, si kwamba linaachiliwa lile jambo. Kwa hiyo shafaa ina masharti na ina quyud, laisat mutlaqa, si yenye kuachiliwa moja kwa moja. Fashafaatu shafaatani, shafaa ni aina mbili. Shafaatun nafaha Allahu jalla wa ala, kuna shafaa ambayo Allah azza wa jalla ameikana na kuikanusha. Wa hiya shafaatu bighairi idhnihi subhanahu wa ta'ala, na hiyo shafaa ambayo Allah ameikanusha ni shafaa, kuomba shafaa bila idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shafaa manfiya, shafaa ambayo Allah ameikanusha ni shafaa, kuomba shafaa bila idhni yake azza wa jal. Fala yashfa'u ahadun 'inda Allah illa biidhnihi, mtu yoyote hawezi kuomba shafaa kwa Allah isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yanfa'u ahadun 'inda Allah illa biidhnihi, hakuna yoyote ambaye ataomba shafaa kwa Allah isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haruhusiwi yoyote tu kwenda kuomba shafaa isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bidalil, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Wa afdalul khalqi wa khatamun nabiyyin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, idha arada an yashfa'a li ahli al-mawqif yawm al-qiyamah yakhiru sajidan bayna yaday rabbih wa yad'uhu wa yahmaduhu wa yuthni alayhi. Bora wa viumbe na mtume wa mwisho Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, idha arada an yashfa'a li ahli al-mawqif yawm al-qiyama, akitaka kuwaombea shafaa watu wa mawqif siku ya kiyama, watu ambao wako katika arasat mawqif pale mahshar, watu wamekusanywa. Mtume akitaka kuomba shafaa kwa Allah, yakhiru sajidan baina yaday rabbihi, anaanguka hali ya kusujudu mbele ya Mola wake, wayaduuhu, na kumuomba, wayahmaduhu wayuthni alayhi, na anamhimidi na kumsifu. Wala yazalu sajidan, na ataendelea kuwa ni mwenye kusujudu, hatta yuqala lahu irfa ra'sak wa qul tusma washfa tushaffa. Ataendelea kusujudu mbele ya Mola wake mpaka aambiwe na Allah, inua kichwa chako, sema utasikilizwa, omba shafaa utakubaliwa shafaa yako. Sio mtu yoyote tu atakwenda kuomba shafaa, bali ulul azmi minar rusul wote watakataa jambo hilo la kwenda kuwaombea watu shafaa. Wale ulul azmi minar rusul, mitume wale wanne wote watakataa, mpaka watu watakwenda kwa Mtume sallam, ndiye atakayesema ana laha, ana laha, mimi ndiyo mwenye shafaa hiyo, msimfuate mwingine, ni mimi. Fala yashfa'u illa ba'da idhnillah, yeye mtume hataomba shafaa isipokuwa baada ya idhni ya Allah, baada ya kupewa idhni. Wazi hadha? Idhan hadhihi shafaa shafaatani.
Shafaa ambayo nafaha Allahu azza wa jalla, wa hiya ash-shafaatu bighairi idhnihi subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo ash-shafaa allati nafaha Allahu azza wa jalla, ni ile shafaa ambayo bila idhni yake. Kwa hiyo hakuna yeyote atakayeomba shafaa isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Washafaatu almuthbata hiya allati takunu li ahli at-tauhid, shafaa yenye kuthibitishwa ni ile itakayokuwa kwa watu wa tauhid almuwahidin. Falmushriku la tanfauhu shafaa, mshirikina haimnufaishi shafaa, sababu si katika watu wa tauhidi mshirikina. Walladhi yuqaddimu alqarrabin lilqubur wannudhuri lilqubur hadha mushrikun la tanfauhu shafaa, yule anayepeleka sadaka makaburini na akaweka nadhiri kwa ajili ya makaburi, huyu ni mshirikina. La tanfauhu shafaa, pia shafaa haitamfaa huyu. Washafaatu almuthbata hiya allati takunu li ahli at-tauhid, shafaa muthbata ni ile itakayokuwa kwa watu wa tauhid muwahidin. Falmushriku la tanfauhu shafaa. Walladhi yuqaddimu alqarrabin lilqubur, wale wanaotanguliza sadaka makaburini wapo mpaka sasa. Msione haya ni mambo ya zamani, msione haya ni ushirikina wa zamani, sasa hivi haupo, upo mpaka sasa. Mpaka sasa kuna watu wasivyo na akili wapeleka sadaka makaburini. Ukijificha ficha pale ukenda, wewe utaenda kujipatia pale kama shilingi 1000, 2000, lakini pale pana wenyewe, pana wahudumu pale, huwezi kupata nafasi hiyo, wanazichukua wao. Lakini mpaka sasa ushirikina huu upo kule Mackinnon Road, upo ushirikina huo. Hapa panaitwaje hapa pia upo, Sarigoi pia wanafanya hivyo. Wasivyo na akili eti wajificha ficha, eti mtu atupa 100 pale, atoa sadaka kwa kaburi eti. Ha? Sasa wale wahudumu wa makaburini wao wajipatia, wazichukua wale. Naam, wajinga ndio walio wao. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: وخلاصة القول أن الشفاعة المنفية هي التي تطلب بغير إذن الله أو تطلب لمشرك. شفاعة منفية yenye kukataliwa ni ile inayotakiwa biidhni, bighairi idhnillah, bila idhni ya Allah, au inayotakiwa kuombewa mshirikina. Hii ni shafaa manfia. Kwa hiyo shafaa almuthbata inakuwa kwa ahlu tauhid. Ashafaa almanfia ni ile ambayo tutlabu bighairi idhnillah au tutlabu limushrik. Hii ndio shafaa manfia. Thumma qala washafaatu almuthbata hiya allati takunu ba'da idhnillah wa li ahli at-tauhid. Khulasa hiyo, shafaa muthbata ni ile inayokuwa baada ya idhni ya Allah na kwa watu wa tauhid, ile ambayo imekamilika masharti yale mawili, ndiyo shafaa muthbata iliyokamilika masharti yale mawili, antakuna biidhnillah, halafu wa an yakuna almashfu'u fihi min ahli tauhid. Hii ndiyo shafaa muthbata, vinginevyo ni shafaa manfia batila. والقاعدة الثالثة يقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله أن النبي صلى الله عليه وسلم ظهر على أناس متفرقين في عباداتهم، منهم من يعبد الملائكة، ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين، ومنهم من يعبد الأحجار والأشجار، ومنهم من يعبد الشمس والقمر، Waqatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam walam yufarriq bainahum. Huu ni msingi wa tatu. Msingi wa tatu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim. Mtume sallam alidhihiri kwa watu ambao ni wenye kufarikiana katika ibada zao, wana ibada tofauti tofauti. Minhum man ya'budu almalaika, kuna katika watu hao wanaoabudu malaika. Wa minhum man ya'budu al-anbiya was-salihin, na kuna wanaoabudu mitume na watu wema. Wa minhum man ya'budu al-ahjara wal-ashjar, na kuna katika wao wanaoabudu mawe na miti. Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamar, na kuna katika wao anayeabudu jua na mwezi. Waqatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam walam yufarriq bainahum, Mtume sallam akapigana nao na hakufarikisha baina yao. Wote hawa ni washirikina, hakufarikisha kwamba ni hawa wanaoabudu mawe peke yake ndio washirikina, wanaoabudu mitume sio washirikina. Hapana, wote ni washirikina. Anayeabudu mtume, anayeabudu mtu mwema, anayeabudu jiwe, miti, nyoka, wote hawa ni washirikina. Kuna watu waabudu nyoka, angalia akili za watu zilivyo. Kuna watu wengine waabudu nyoka, akiumwa wa amemalizika, amekufa. Haya, sasa ni akili gani hizo? Jikobra eti aliabudu lile jikobra lile. Kwa hiyo mtume alidhihiri kwa watu hao. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, al-qaidatu athalitha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bu'itha ila unasin min al-mushrikin. Mtume sallam alipelekwa kwa watu katika washirikina. Minhum man ya'budu al-malaika, kuna katika wao wanaabudu malaika. Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamar, na kuna katika wao wanaoabudu jua na mwezi. Wa minhum man ya'budu al-asnama wal ahjar, na kuna katika wao wanaoabudu masanamu na mawe, wal ashjar na miti. Wa minhum man ya'budu al-awliya was-salihin, na katika wao kuna wanaoabudu mawalii na watu wema. Wa hadha min qubhi shirki, hii ni katika ubaya wa ushirikina. Anna ashabahu la yajtami'una ala shay'in wahid, ni kwamba watu wenye ushirikina hawakusanyiki kwa kitu kimoja wakaabudu kitu kimoja, inakuwa ni tofauti tofauti, kila mtu aabudu kivyake. Wengine waabudu ng'ombe, sio? Mabaniani mpaka leo waabudu ng'ombe. Yaqul bikhilafi almuwahhidin fa inna ma'budahum wahid, kinyume cha muwahidin, watu wa tauhid, mola wao ni mmoja, lakini washirikina hawana kitu kimoja wanachokiabudu. Wengine mawe, wengine miti, wengine masanamu, wengine waabudu watu. Bikhilafi almuwahhidin fa inna ma'budahum wahid, kinyume cha muwahidin, watu wa tauhid, mola wao ni mmoja wanayemwabudu subhanahu wa ta'ala, la sharika lah. Qala ta'ala aarbabu mutafarriquna khairun am illahu alwahidul qahhar, je, waungu hao wenye kufarikiana ni bora au ni Allah mmoja peke yake mwenye nguvu? Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha. Kwa hiyo Allah peke yake ndiye anastahiki kuabudiwa. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Wao waabudu viumbe, vyote hivi ni viumbe vya Allah. Sasa badala kuabudu muumbaji waabudu viumbe kama wao. Aadhana Allahu wa iyyakum min ash-shirk.
ثم قال الشيخ الفوزان حفظه الله: فمن سلبيات الشرك وأباطيله أن أهله متفرقون في عباداتهم. Katika salbiyat ya ushirikina na batili yake, batili ya ushirikina, na katika ubaya wa ushirikina na batili yake, anna ahlahu mutafarriquna fi ibadatihim, ni kwamba watu wa ushirikina ni wenye kufarikiana katika ibada zao. La yajmauhum dhabit, haliwakusanyi dhabit moja, qaida moja haiwakusanyi. Liannahum la yasiruna ala asli, sababu wao hawafuati msingi fulani. Wa innama yasiruna ala ahwaihim wa diayati lmudhillin au mudhallilin, wa wanakwenda kufuata hawa zao na diayati lmudhallilin, na zile diaya na dawa za watu wenye kupoteza. Fatakthuru tafarruqatuhum, ndio maana hukithiri kufarikiana kwao, kwa sababu yasiruna ala ahwaihim, wao wanafuata hawa za nafsi zao na dawa za wale wanaowapoteza. Yaqulu Allahu ta'ala: daraba Allahu mathalan rajulan fihi shurakau mutashakisun wa rajulan salaman lirajul hal yastawiyani mathala alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Allah amepiga mfano rajulan fihi shurakau mutashakisun, mtu mmoja ambaye ana washirika wanaogombana. Mtu mmoja amemilikiwa na washirika wengi ambao wanamgombania yani mtumwa huyo, kwa mfano mtu huyo. Wa rajulan salama lirajul, na mwingine mtu mwingine yeye amemilikiwa na mtu mmoja tu. Hal yastawiyani mathala, je, hawa ni sawa? Kwa mfano huyu mmoja anamilikiwa na washirika wawili au washirika wengi. Kwa mfano mtumwa amemilikiwa na mabwana watatu, wote ni wahudumu. Huyu ni mhudumu wa watu wote hawa wanaomiliki, na mwingine ana mmoja tu ndiyo bwana wake amemmiliki. Je, ni sawa hawa? Hawezi kuwa sawa, hawezi kuwa sawa. Yaqul falladhi ya'budu Allaha wahdahu mathalu almamluki alladhi yu'abbiduhu shakhsun wahid yartahu ma'ahu, yule anayemwabudu Allah peke yake ni mfano wa huyu mtumwa mwenye kumilikiwa ambaye yuabiduhu shakhsun wahid, anamfanya mtumwa mtu mmoja tu, yartahu mahu, anapumzika pamoja naye, yaarifu maqasidahu, anajua maksudio yake, wa yaarifu matalibahu, anajua yale anayoyataka, wa yartahu mahu, na anapumzika pamoja na huyu mmoja tu, kinyume cha yule ambaye amemilikiwa na wengi. Nasema lakinna almushrika mithla alladhi lahu iddatu malikin, lakini mshirikina ni mfano wa yule ambaye ana wamiliki wengi, amemilikiwa na watu wengi, ndio mshirikina. Ma yadri man yurdhi minhum, hajui nani amridhishe katika wale waliomiliki. Kullu wahidin lahu hawa, kila mmoja ana hawa za nafsi yake. Wa kullu wahidin lahu talab, na kila mmoja ana ombi lake. Wa kullu wahidin lahu raghba, na kila mmoja ana raghba yake na mapenzi yake. Kullu wahidin yuriduhu an yatiyahu indahu, kila mmoja anataka aende kwake. Haya, huyu bwana mmoja anayemmiliki akaa Nyali, bwana mmoja anayemiliki akaa Likoni, mmoja akaa Kisauni. Kila mmoja amtaka mtumwa huyu. Atakwenda kwa nani? Asubuhi kila mmoja, bwana saa 2 uwe hapa. Yule wa Nyali anamwambia saa 2 uwe hapa nyumbani. Yule wa Likoni naye saa 2 kasorobo uwe hapa. Atafanya vipi mtumwa huyo?
Walihadha qala subhanahu daraba Allahu mathalan rajulan fihi shurakau mutashakisun wa rajulan salaman lirajul hal yastawiyani mathala. Aljawabu la yastawun, hawawi sawa. Shurakau mutashakisun yani yamlikuhu iddatu ashkhas, mtumwa ambaye anamilikiwa na watu wengi. La yadri man yurdhi minhum, hajui nani amridhishe katika hao. Wa rajulan salama lirajul malikuhu shakhsun wahid, na mtu ambaye amemilikiwa na mtu mmoja. Hadha yartahu ma'ahu. Hadha mathalun darabahu Allahu lilmushrik walilmuwahhid. Huu ni mfano Allah subhanahu wa ta'ala amempigia mfano mshirikina na mwenye kumpwekesha Allah. Falmushrikuna mutafarriqun fi ibadatihim, kwa hiyo washirikina wamefarikiana katika ibada zao. Fannabiyu wannabiyu sallallahu alaihi wasallam qatalahum wa lam yufarriq bainahum, Mtume sallam aliwapiga na hakufarikisha baina yao. Qatala alwathaniyin wa qatala alyahuda wan-nasara wa qatala almajus, qatala jamia almushrikin. Mtume aliwapiga wenye kuabudu masanamu, akapigana na Mayahudi na Manasara, akapigana na Majus wanaoabudu jua. Qatala jamia almushrikin wa qatala alladhina ya'buduna almalaika, pia akawapiga wale ambao wanaabudu malaika. Walladhina ya'buduna alawliyaa as-salihin lam yufarriq bainahum, Mtume hakufarikisha baina yao, sababu wote hawa ni washirikina. Wadalil qawluhu ta'ala waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah. Yaqulu Sheikh al-Fawzan fahadha fihi raddun ala alladhina yaqulun alladhi ya'budu as-sanam laysa mithla alladhi ya'budu rajulan salihan wa malakan min almalaika. Hii ni rad kuwarudi wale wanaosema kwamba wale wanao alladhi indi alladhina, lakini sahih alladhi ya'budu sanam. Iko hivyo kwako Sheikh Ali? Alladhi, alladhina, الصحيح alladhi ya'budu sanam, yule anayeabudu sanamu, laysa mithla alladhi ya'budu rajulan saliha, si kama yule anayeabudu mtu mwema. Kuna watu wanasema hivyo. Wa malakan min almalaika, na si kama anayeabudu mmoja katika malaika. Lianna haulai yaabuduna ahjaran wa ashjara wa yaabuduna jamadat, sababu hao wanaabudu mawe na miti, wanaabudu jamadat, vitu visivyo na roho. Amma alladhi yaabudu rajulan saliha, ama anayeabudu mtu mwema, wa waliyan min awliyai llah laysa mithla alladhi ya'budu al-asnam. Wanasema hivyo, lakini sio kweli, si sahihi maneno yao wanaosema hivyo. Fahamu? Wanaosema kwamba anayeabudu sanamu si kama anayeabudu mtu mwema, sio kweli. Sababu sanamu ni kufanya ushirikina na kumwabudu mtu mwema pia ni ushirikina. Kuabudu sanamu ni ushirikina, kumwabudu mtume pia ni ushirikina. Sawa? Kwa hiyo hii ni raddi kwa hawa wanaosema hivyo. Wayuriduna bidhalik anna alladhi ya'budu alqubur al'an yakhtalifu hukmuhu an alladhi ya'budu al-asnam. Wanakusudia kwa maneno hayo kwamba yule anayeabudu makaburi sasa hivi hukumu yake ni tofauti na yule anayeabudu masanamu. Fala yakfuru, huyu anayeabudu makaburi hakufuru. Wala yu'tabaru amaluhu hadha shirka, wala amali yake hii haizingatiwi ni ushirikina. Wala yajuzu qitaluhu, huyu pia haijuzu kupigana naye.
Lakini la, fanaqulu ar-rasulu lam yufarriq bainahum, tunasema mtume hakufarikisha baina yao hao, bali i'tabarahum mushrikina kullahum, bali mtume aliwazingatia wote ni washirikina, wanaoabudu mtume, wanaoabudu nabii, wanaoabudu malaika, wanaoabudu masanamu, wote ni washirikina, la farqa bainahum. Idhan fanaqulu ar-rasulu lam yufarriq bainahum bal i'tabarahum mushrikina kullahum wastahalla dimaahum, akahalalisha damu zao, wa amwalahum, na mali zao, walam yufarriq bainahum, na hakufarikisha baina yao. Walladhina ya'buduna almasih, na wale wanaomwabudu Masih Isa alayhi salam. Walmasihu rasulullah, na Masih ni mtume wa Allah. Wama hadha qatalahum, pamoja na hivyo mtume alipigana nao. Walyahudu yaabuduna Uzaira, na mayahudi nao wanamwabudu Uzair. Wa huwa min anbiyaihim, na Uzair ni katika mitume wao, au min salihihim, au ni katika watu wao wema. Qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yufarriq bainahum, mtume alipigana nao na hakufarikisha baina yao, kuonesha kwamba wote ni washirikina, hakuna farqa baina yao. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fashirku la tafriqa fihi baina man ya'budu rajulan saliha au ya'budu sanama au hajara au shajara. Ushirikina hakuna farqa ndani yake baina ya anayeabudu mtu mwema au anayeabudu sanamu au jiwe au mti, hakuna farqa, wote ni washirikina. Lianna shirka huwa ibadatu ghairi llah kainan man kan, sababu ushirikina ni kumwabudu asiyekuwa Allah vyovyote alivyo huyo anayeabudiwa. Lianna shirka huwa ibadatu ghairi llah kainan man kan, ni kumwabudu asiyekuwa Allah kainan man kan, vyovyote alivyo. Walihadha yaqul wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah, mpwekesheni Allah, msimshirikishe na yeye kitu chochote. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, wa kalimatu shay'an nakira, kalimatu shay'an nakira fi siyaqi nahi ta'ummu kulla shay'in. Kalima la shay'an huna ni nakira, si maarifa, na liko katika siyaqi nahi, wala la ndiyo nahi, na nakira ikija katika siyaqi nahi au nafi ta'ummu kulla shay'in, nakira hiyo inaenea kila kitu. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, msimshirikishe na yeye kitu chochote. Kwa hiyo ta'ummu kulla man ushrika ma'a Allahi azza wa jalla, hiyo nakira inaenea kila kinachoshirikishwa pamoja na Allah azza wa jalla, min almalaika والرسل والصالحين والأولياء والأحجار والأشجار. واضح هذا؟ والدليل قوله تعالى وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. وقاتلوهم, wapigeni ili isipatikane fitna, ushirikina, na iwe dini kwa ajili ya Allah peke yake. Qauluhu wa yakuna ad-dinu lillah, ay takunu al-ibadatu kulluha lillah, iwe ibada yote ni kwa ajili ya Allah. Laisa fiha sharikatun li ahadin kainan man kan, isiwe kuna ushirikina kwa yoyote vyovyote alivyo. Fala farqa baina ash-shirki bil awliyai was-salihin au bil ahjari au bil ashjar au bishayatini au ghairihim, hakuna farqa Baina ya kuwafanyia ushirikina mawalii na watu wema, au mawe au miti au mashetani au vitu vingine visivyokuwa hivyo. Wadalilu shamsi wal qamar qawluhu ta'ala wa min ayatihi al-laylu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Katika alama za Allah, za uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ni usiku na mchana na jua na mwezi. Msilisujudie jua wala mwezi. Hivi ni viumbe katika viumbe vya Allah, msilisujudie jua wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, msujudieni Allah aliyeviumba hivi. Wa dalilu almalaika, dalili ya malaika, yani kutowaabudu malaika. Qauluhu ta'ala wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba. Bidayatul aya ma hiya? Ma kana libasharin. Mwanzo wa aya ni mwanzo hapa, wala ya'murakum, sio? Wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun. Wala hakuamrisheni muwafanye malaika na mitume kuwa ni waungu. Allah hakuamrisha hivyo, hakuamrisheni hivyo. Wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba ayamurukum bilkufri, hivi Allah anakuamrisheni ukafiri baada ya kuwa nyinyi Waislamu? La, Allah hakuamrisheni muwafanye hawa kwamba ni waungu. Yakulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah رقم 11 katika aya hii, wa min ayatihi al-layl wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, qala dalla ala anna hunaka man yasjudu lish-shamsi wal-qamar. Hii inafahamisha kwamba kuna wanaosujudia jua na mwezi. Walihadha naha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam ani salati inda tulu'i shamsi wa inda ghurubiha saddan lidhari'a. Ndiyo maana Mtume sallam amekataza kusali wakati jua likitoka na wakati jua likizama, kwa kuzuia sababu hii ya kufanya ushirikina. Hawa majusi wanaoabudu jua ndio wakati wao wa kuabudu jua huo, wakati ule jua linatokeza asubuhi na wakati jioni jua linazama, ndio wakati wao muwafaka wanaposujudia jua. Kwa hiyo hii ni katika wakati, nyakati ambazo zimekatazwa kusali sala isiyo na sababu. Sala isiyo na sababu haisalii, Mtume amekataza katika nyakati hizi. Wakati mwingine ni ile jua likiwa sawa sawa na mbingu, inda listiwa, pia Mtume amekataza kusali sala isiyo na sababu, yani sunna mutlaqa, nafila mutlaqa ambayo haina sababu, si tahiyatul masjid wala sinini. Tahiyatul masjid ni wakati wote, lakini hii iliyokatazwa ni sunna mutlaqa ambayo haina sababu. Kwa nini amekataza? Saddan lidhari'a, lianna hunaka man yasjudu lishamsi inda tulu'iha wa yasjudu laha inda ghurubiha, kwa sababu kuna wanaosujudia jua wakati likitoka na wanalisujudia wakati likizama. Fanuhina an nusallia fi hadhaini alwaqtaini, kwa tumekatazwa kusali katika nyakati hizi mbili, lakini sala zile za nafila mutlaqa. Wa in kanat as-salatu lillah, hata kama ni sala kwa ajili ya Allah, mtu anasali lillah, lakini kama sala haina sababu asisali katika nyakati hizi, saddan lidhari'a.
Lakin lamma kana fi salati fi hadha alwaqti mushabahatun lifi'li almushrikin muni'a min dhalik, pamoja na kwamba sala inasaliwa lillah, lakini ilipokuwa sala katika wakati huu ni kujifananisha na kitendo cha washirikina hao wanaosujudia jua, munia min dhalika, imekatazwa hiyo kusali, saddan lidhari'a allati tufdi ila shirki, kwa kukataza, kwa kuzuia sababu hii ambayo inapelekea ushirikina. Warasulu sallallahu alaihi wasallam jaa binnahyi ani shirki wasaddi dharai'ihi almufdiyati ilayhi. Mtume sallam amekuja kukataza ushirikina na pia kuzuia sababu zake zinazopelekea ushirikina. Kila jambo ambalo linapelekea ushirikina pia hilo Mtume amelikataza, saddan lidharai'i shirki. Wa dalilu al-anbiya wa dalilu al-malaika, qawluhu wa dalilu al-malaika ila akhirih, wala ya'murakum an tattakhidhu al-malaikata wan-nabiyina arbaba, dalla ala anna hunaka man abada al-malaika wan-nabiyyin. Hii nayo inafahamisha kwamba kuna wanaoabudu malaika na mitume, wa anna dhalika shirkun, kwamba hilo pia ni ushirikina. Kuabudu malaika ni ushirikina, kuabudu mitume ni ushirikina. Wa ubadu alquburi alyawm yaquluna alladhi ya'budu almalaikata wan-nabiyyin was-salihin laysa bikafir. Hawa wanaoabudu makaburi hii leo wanasema ambaye anaabudu malaika na anayeabudu mitume na anayeabudu watu wema, wanasema huu si kafiri. Hawa ubadul qubur, wao itikadi yao ni kwamba mshirikina na kafiri ni anayeabudu mawe tu na masanamu, lakini anayeabudu mtume, anayeabudu malaika si mshirikina, wakati sivyo, sio hivyo, wote ni washirikina. Fafihi raddun ala man farraqa fi dhalika, aya hii ni rad kwa yule mwenye kufarikisha katika jambo hilo la ushirikina, min ubadi alqubur, katika wale wenye kuabudu makaburi. Aya hii ni raddi. Wa dalilu al-anbiya, dalili ya kukataza kuabudu mitume, qauluhu ta'ala wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, kumbuka wakati Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya Isa ibn Maryam, je, wewe uliwaambia watu kwamba nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu badali ya Allah? Uliwaambia hivyo watu? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, kutakasika na sifa mbaya ni kwako wewe, haiwi kwangu, haitakikani kwangu mimi niseme jambo ambalo sina haki nalo. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa mimi nimesema wewe umekushajua, umejua wewe. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, unajua yaliyo katika nafsi yangu na mimi sijui yaliyo katika nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, wewe ni mjuzi zaidi wa yaliyojificha.
يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: فهذا فيه رد على هؤلاء الذين يقولون إن الشرك عبادة الأصنام ولا يسوى عندهم بين من عبد الأصنام وبين من عبد وليا أو رجلا صالحا، وينكرون التسوية بين هؤلاء. Hii ni rad kwa hao wanaosema kwamba ushirikina ni kuabudu masanamu tu, na sio sawa, haiwefanywi sawa kwao baina ya wenye kuabudu masanamu na baina ya wenye kuabudu walii au mtu mwema. Wayunkiruna taswiyata baina haula, hao wanakataa taswiya, kufanya sawa baina ya hawa. Wayazumuna anna shirka maksurun ala ibadati al-asnami faqat, wanadai kwamba ushirikina umefupishwa kwa kuabudu masanamu peke yake. Wa hadha min almughalatati alwadhiha min nahiyatayn, hii ni katika makosa yaliyo wazi kwa pande mbili. Annahiyatu alula anna Allah jalla wa ala fi alquran ankara ala aljami' wa amara biqitali aljami'. Allah jalla fi ula katika Qur'ani amekanusha hayo yote na akaamrisha wapigwe vita wote hao. Aya hizi tulizozisoma hapa nyuma. Annahiyatu thaniya anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yufarriq baina abidi sanamin wa abidi malakin au rajulin salih. Mtume sallam hakufarikisha baina ya mwenye kuabudu sanamu na mwenye kuabudu malaika au mwenye kuabudu mtu mwema, hakufarikisha. Kwa maana hawa wote ni washirikina. Wadalilu salihin, dalili ya watu wema, yani kukataza kuabudu watu wema, qauluhu ta'ala ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wayarjuna rahmatahu wayakhafuna adhabah. Hao ni wale ambao yad'un, wanamuomba Allah, yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab, hali ya kuwa wanataka kwa Mola wao wasila, kuwa karibu naye, kwamba nani katika wao atakuwa karibu zaidi na Allah. Hao wanaoabudu hao wanaoabudu yad'un yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wayarjuna rahmatahu, hao wanaoabudu wanataraji rehma ya Allah, wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu yake. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan wa dalilu salihin, yani anna hunaka man abada as-salihin min al-bashar, kwamba kuna wanaoabudu watu wema katika watu. Qauluhu ta'ala ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab. Qila nazalat hadhihi alaya fi man ya'budu almasiha wa ummuhu wa Uzaira. Imesemwa kwamba aya hii imeshuka kwa wale wanaomwabudu Nabii Isa na mama yake na Uzair. Fa akhbara subhanahu anna almasiha wa ummuhu Maryam wa Uzairan kulluhum ibadun lillah. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kwamba Nabii Isa na mama yake Maryam na Uzair wote hao ni waja wa Allah. Kulluhum ibadun lillah, wote hao ni waja wa Allah. Yataqarrabuna ila Allah, hao wanajikurubisha kwa Allah. Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehma yake. Wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu yake. Fahum ibadun muhtajuna ila Allah muftaqiruna ilayhi. Kwa hiyo hawa ni waja wahitaji kwa Allah, wanamuhitaji Allah, wanamuhitajia. Yad'unahu, wanamuomba. Wayatawassaluna ilayhi bitaa, wanajikurubisha kwake kwa kumtii. Vipi watawaabudu hawa? Yabtaghuna ila rabbihim alwasila, yani alqurba minhu, hao wanataka kwa Mola wao kujikurubisha na Allah.
Bitaatihi, kwa kumtii, wa ibadatihi, na kumwabudu. Fadalla ala annahum la yasluhuna lilibada. Kwa hii inafahamisha kwamba hawa Nabii Isa na mama yake na Uzair hawasilihi kuabudiwa. La yasluhuna lilibada liannahum basharun muhtajun, sababu hawa ni watu nao wanamuhitajia Allah. Fuqarau, ni wahitaji kwa Allah. Yad'una Allah, hawa wanamuomba Allah. Wayarjuna rahmatahu, wanatarajia rehma yake. Wayakhafuna adhabah, wanaogopa adhabu yake. Waman kana kadhalik la yasluhu an yu'bada ma'a Allahi azza wa jalla, ambaye yuko hivyo hafai kuabudiwa pamoja na Allah. Ambaye anamuogopa Allah, anamwabudu Allah na kumtaraji rehma yake na kuogopa adhabu yake, huyu la yasluhu an yu'bada, hafai kuabudiwa pamoja na Allah azza wa jalla. Hii ni kauli ya kwanza kwamba nazalat hadhihi alaya fi man ya'budu almasiha wa ummuhu wa Uzairan. Alqawlu athani wa huwa tawil, annaha nazalat fi unasin min almushrikin kanu ya'buduna nafaran min aljinn. Kauli ya pili ni kwamba aya hii imeshuka kwa washirikina ambao walikuwa wakiabudu kundi la majini. Fa aslama aljinnu, majini wakasilimu. Walam ya'lam haulai alladhina ya'budunahum biislamihim, na hao wanaoabudu hawajui kusilimu kwao hawa majini. Wasaru yataqarrabuna ila Allahi bitaa wadharaa, wakawa hawa majini wanajikurubisha kwa Allah kwa kumtii na kumnyenyekea. Wayarjuna rahmatahu, wanatarajia rehma yake. Wayakhafuna adhabahu, wanaogopa adhabu yake. Fahum ibadun muhtajun fuqara la yasluhuna lilibada. Kwa hiyo hawa majini nao ni waja wa Allah, wahitaji wa Allah, pia hawastahiki kuabudiwa. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: وأيا كان المراد بالآية الكريمة فإنها تدل على أنه لا يجوز عبادة الصالحين سواء كانوا من الأنبياء والصديقين أو من الأولياء والصالحين. Kwa hiyo kwa vyovyote ni kwamba muradi wa aya hii tukufu inafahamisha kwamba haijuzu kuwaabudu watu wema, sawa watu hao walikuwa ni mitume na watu wema na wakweli, au ni katika mawalii na watu wema. Fala tajuzu ibadatuhum, haijuzu kuwaabudu. Lianna alkulla ibadun lillah fuqarau ilayhi, sababu wote hao ni waja wa Allah, ni wahitaji, wanamuhitaji Allah. Fakaifa yu'baduna ma'a Allahi jalla fi ula, vipi hao wataabudiwa pamoja na Allah mtukufu?
Sharhi hii ya fakra hii bado iko ndefu, tutasimama hapa, tutakuja kuanzia walwasilatu maanaha at-ta'atu walqurbu, tutakuja kuanzia hapa insha Allah wiki ijayo. Wallahu a'lam.